Na siku ya leo ikiwa ni Januari mwaka 2025, ngoma ambayo imepenya katika spika za redio yako inafahamika kama Siku Mbaya ya Dizasta Vina ambayo ilitoka Machi 20 mwaka 2018. Na moja kati ya story ambayo alikuwa ameiandika kwenye hiyo ngoma ni pamoja na kwamba anasema alikurupuka asubuhi na mapema akiwa amechelewa kazini na kumwambia mke wake amwandalie maji ya kuoga, lakini mke wake akadai kama amechoka. Baadaye akachukua usafiri na kuelekea kazini, na wakati anafika kazini anakuta bosi pamoja na wafanyakazi wamekaa nje, kwa sababu yeye ndio ambaye alikuwa anakaa na ufunguo wa ofisi. Sasa hajakaa vizuri, mara wanamwambia kwamba walikuja wadhabuni wa biashara, kwa hiyo hilo dili likawa limefeli kwenye hiyo kampuni. Baadaye wakamkalisha kikao na kukubaliana kwamba wanamfukuza kazi, na mara baada ya kufukuzwa kazi anasema hakunyang'anywa gari tu, mpaka nyumba pia walimnyang'anya. Lakini baadaye akasema aondoke na kwenda kumpa taarifa mke wake ambaye alimwacha nyumbani. Akabidi apande gari, na wakati yupo njiani akiwaza na akifikiria siku yake leo imekuwaje mbaya, mara anafika maeneo mtoto anakatisha ndani ya barabara na akamgonga. Wakati anatahamaki hivi, wananchi wakawa wamejaa pale kwenye lile gari, na akamchukua yule mtoto ambaye alikuwa amemgonga na kumpeleka hospitali. Lakini baada ya kutoka hospitali, kitu ambacho alikifanya kingine ikabidi tu aende nyumbani. Sasa cha kushangaza, wakati anafika nyumbani, alivyofungua mlango pale akamkuta houseboy yupo kifuani kwa mke wake. Manake mke wake alimchiti na mfanyakazi wa nyumbani kwake. Alichokisema ni kwamba akabidi tu amwachie Mwenyezi Mungu kwamba bana liwalo na liwe, kwa sababu siku yake tayari imeanza kuharibiwa toka asubuhi. Na alichokisema ni kwamba mpaka inafika saa 5 na dakika 50 kukaribia kupindua siku, anasema hajui ni kipi ambacho amekifanya kwa siku nzima. Wazazi wake walifariki bila kuonja mafanikio yake. Na hii ipo kwenye ulimwengu wa sasa hivi, wanaume wanapambana sana, lakini changamoto pia haziwezi kukosa, kwa sababu kwenye utafutaji pia kuna changamoto ambazo unakutana nazo. Kama wanavyosema, dhahabu ili ing'ae lazima ipite kwenye moto. Kwa hiyo funzo kubwa hapa ambalo katupatia Dizasta Vina ni pamoja na kuwa mvumilivu kwenye kile ambacho unakipambania. Haijalishi utakutana na changamoto ngapi kazini ama kwenye maisha, lakini kikubwa ni kumwachia Mungu, lakini pia bila kukata tamaa. Komi official BUGADE official Bugadi, tukutane wakati mwingine.
Yeah. Black Market. Ringo Beats, yo. Yo, nakurupuka kitandani baada.